Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu cha Bulughul Maram, tukiwa tumemaliza mlango wa kwanza, tukiwa wiki iliyopita tukianza kufungua darasa yetu ni kitabu Salah, Babul Mawaqit. Tukaeleza hadithi ya Abdullah bin Umar. Leo tukiingia hadithi ya pili katika Babul Mawaqit, an Abi Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli al-asr thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madina wash-shamsu hayyatun wa kana yastahibu an yu'akhkhira min al-isha wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal-haditha ba'daha wa kana yantafilu min salati al-ghadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisa wa kana yakrahu bis-sittina ila mi'a. Muttafaq alayhi, rawahu Bukhari wa Muslim. Tukieleza wiki iliyopita nyakati tano, zikiwa nyakati katika Qur'ani zilizotajwa tatu, tafsiri zote zikaja katika hadithi zikafafanua wakati wa asubuhi, na tulieleza watu walikuwa wakitumia sana swala wakati wa jua. Kulikuwa hakuna time, hakuna hizi nyakati za sasa, teknolojia ilikuwa hakuna, lakini tukaweza kueleza vipi asubuhi walikuwa wakitambua alfajiri ikiingia, alfajiri ya ukweli ni ipi, wakati wa qiyamul layl ama tahajjud ni upi, adhuhuri yaingia wakati gani. Tukaeleza lile jua namna tutakavyokulifuatia, alasri yapishana vipi na maghrib na isha. Leo tukipekea hadithi ya Abi Barza atasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli al-asr, Mtume alikuwa akiswali swala ya asiri. Thumma yarji'u ahaduna, kisha kirudi mmoja wetu, ila rahlihi, yani nyumbani kwake. Rahli yatafsiriwa msafara, rahli yatafsiriwa nyumbani kwake. Fi aqsa al-Madina, nyumba yake ilikuwa iko nje ya Madina. Washamsu hayyatun, shamsi jua lilikuwa ni kali linamwangaza, maana hayyatun hapa bi maana linamwangaza ile jua. Wa kana yastahibu an yuakhira min al-isha, Mtume alikuwa akipenda sana akichelewesha swala ya isha. Wakana, na alikuwa Mtume yakrahu nauma kablaha, akitukia kulala kabla ya isha. Wal hadith, na mazungumzo baadaha, baada ya isha, hapendi yazungumza kwa kitukia, labda kama tutakavyokuja kueleza ni mazungumzo gani ambayo kwamba yatakikana mwanadamu azungumze. Hadithi kama hii mafumo yake yatueleza tukimaliza kwa kana yantafilu, na alikuwa akiondoka min salati alghadati, swala asubuhi, hina yaarifu rajula jalisa, wakati mtu yamjua jalisa. Jalisa Kiarabu ni mtu ulioketi naye, ukimjua huyu nani, manake wakati wa nyuma walikuwa wakiswali alfajiri hawaonani, ilikuwa hakuna kaharaba hizi, hakuna taa ya kisasa. Kwa hivyo watu wakiingia alfajiri, utaona wakati Sayyidina Umar ameuawa, hakumjua na yule Abu Lulu al-Majusi, aliingia tu akamua, kwa sababu hawatambuani kiza watu wakiswali hivyo hivyo. Kwa hivyo atuambia wakana yantafilu, kwa kiondoka min salati al-ghadati, swala asubuhi, hina yaarifu rajula jalisa, na mtu atakapomjua huyu ni mtu fulani, au na swali ni Abubakar, huyu ni Ali, huyu ni Uthman, huyu ni Faisal, yaani ukitambuana baada ya swala, yani kushaanza kupambauka. Hadithi kama hii mafumo yake tuambia Mtume kwa kiswali alasiri, na alasiri alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi kuichelewesha. Thumma yarji ahaduna ila rahli, asema alikuwa mmoja wetu aweza karudi nyumbani kwake, na huyo aeleza kwamba iwaswali alasiri kisha na nyumba yake iko nje ya mji, na akipatiliza na magharibi akija kupata. Yani inaonekana ile wakati wa alasiri ukiingia, Mtume alikuwa akipenda sana kuswali. Washamsu hayya, jua bado linaonekana moto moto, na tumeeleza alasiri namna inavyoingia, adhuhuri kitoka kile kivuli kikiwa sawasawa, Kisha kile kivuli chikazidi, kama kwenye kile kifimbo leweka chikazidi kidogo, kule kuzidi ndo alasiri ingia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali wakati huo, jua bado utaona ni mtana mtana. Kwa hivyo ndio utaona mara nyingine ukienda miji mingine mpaka leo alasiri ikiingia hawataki kuchelewesha, wafuata hadithi kama hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali ili manake watu wapate wakati mtu enda ana shughuli zake nyumbani ama kazini kwake. Washamsu hayya, sahaba huyu eleza Abi Barzata, na jua bado likalilafuka. Kisha huyu Mtume atuambia ubana apokea, wakana yastahibu, alikuwa akipenda sana Mtume ayuakhira min al-isha, akichelewesha swala ya isha. Isha kingoja kidogo, kwa sababu walikuwa watoka mbali. Unajua alikuwa Mtume ni imamu, hakuna imamu mbele yake, isipokuwa alipokuwa mgonjwa ndio akatangulizwa Sayyidina Abubakar, tena kwa ridhaa yake, mpaka Sayyidina Abubakar akasema ma kana Aba Quhafa ayusalli an-nas, Aba Quhafa mimi niswalishe mbele ya Mtume, kwa sababu Mtume akikuona zile swala zote, hata zile swala za Idi, watu walikuwa wakitoka mbali wakija, kwa sababu yeye Mtume ni imamu. Hakuna imamu, mtu anaweza katoka, tuseme mtu atoka Ganda aje kuswali ili apate ile fadhila ya swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha arudi kule kule. Ndio utaona mara nyingine ikifika ile swala kama za Idi, ikifika siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisha kuswali Idi akiwaambia la, msiswali tena Juma, sababu jua ni kali, ni jangwa, kaeni huko huko. Na siku ya Idi siku ya furaha, ni siku mtu akutangamana na mke wake na watoto wake na bakula. Mtoke tena asubuhi mswali swala ya Idi na mimi, na jua kali, murudi na karabuni mpaka ushafika bwana. Kama hujafika usione hapa hapa kuna jua. Jua la panda mpaka digrii 50 shekhe. Ikishakupanda hivyo kitu kikiweka chachemka kenyewe. Kwa hivyo Mtume akamwambia swalini huko huko, hakuna ile Juma. Lakini sisi mafumo yetu tufahamu jamaa, ikifika swala, ikifika siku ya Idi ni Ijumaa, na Ijumaa tuliondosha. Yaani biaklia, Ijumaa ni faradhi, swala ya Idi ni sunna, si lazima hata kuswali, hata kuswali nyumbani peke yake. Lakini Juma ameondosha Juma kwa sababu ya umul Idi wa kitu wa mafahimu wajibu antusahiha. Mwanadamu atakafahamu wakati Mtume anapozungumza ni vipi na wakati wa sasa tunapokwenda tena vipi. Kama atakavyokueleza hadithi nyingine itatufahamisha Bwana Mtume anapozungumza, na kabla tujafika tutaieleza inshallah. Wakana yakrahu naum, alikuwa akipenda kuichelewesha isha, ina maana yake itakuja kutueleza. Na alikuwa akitukia sana kulala kabla ya isha, yani magharibi. Kuna watu wengine wana tabia kulala magharibi. Mwenye kulala magharibi mwanzo aleta maradhi sio wanadamu, au baada al-asr. Mtume alikuwa hapendi kabisa, hata alikuwa akiwaamsha watu, hakuna kulala kabla ya isha, yani alikuwa akitukia kulala kabla ya isha. Wal haditha ba'daha, na mazungumzo baada ya isha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kuzungumza baada ya isha, isipokuwa mazungumzo ya dharura. Kuna kikao, kuna mambo ya kifamilia, kuna mambo ya ndugu, kuna mgeni amekuja, lazima uzungumze naye, kwa sababu imewekwa kipindi kama hichi baada ya isha. Ukimaliza wewe kuswali, una auradi zako na mambo yako, ili ulale, kwa sababu wewe ni Muislamu, upate kuinuka qiyamul layl. Tahajjud. Qiyamul layl ni yule ambaye kwamba hakulala ndio aitwa qiyamul layl, lakini upate kulala mapema. Asubuhi umetafuta riziki, jua kali, umekwenda kwa watoto wako, ukifika usiku waja'alna layla waja'alna nauma subata waja'alna layla libasa, usiku ni vazi. Usiku ni mtu aketi nyumbani kwake na familia yake, au ni raha, apate kulala mapema, kwa sababu kuna tahajjud pengine. Kama hawai tahajjud, gaya hawai kuswali salatul fajri kwa jamaa, apate swala ya fajiri kama atakavyoeleza fadhila zake. Lakini utaona mazungumzo kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kurun, karne zimepita miaka alfu na sasa miaka 1400, lakini wakati ndio kukwambia siku zote hawa walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum, wakawa hufanya mambo bila wewe kujitambua, hukutoa katika zile ibada, hukutoa. Wana afkari uketi wao si kama sisi, wao kama mabongo yao yafanya kazi kwa kufikiria vipi ulimwengu tuupeleka, Na vipi Waislamu tutawatoa kwenye Uislamu, kama mlivyoona mambo ambayo kwamba yaliyopita katika hizi zita zilizotangulia hivi juzi na jana, eh? Wakaweka mambo ambayo kwamba tukaona watu kaona wakifika usiku, wewe umechoka kutoka kazini, pengine wafanya kazi mabenki, pengine wafanya kazi mashamba, kisha usiku na kipindi chako ukifuata ili tu ukose tena, utaikuwa pengine ule usiku ndio utaikuwa kipindi kizuri, ukoboe macho mpaka macho kume, wewe utakana alfajiri uinuke, wakatuwekea mipira. Unajua ulimwengu sasa ukiangalia degree, nafikiri 90% ama 80% mpaka wanawake ndani wao watu wapenda mipira kuliko jambo lolote. Hapa hawakutuambia tuyapende, hawakutuletea hadithi tupende mipira, bali kuna fadhila zake, wala hakuleta, hakuna Qur'ani iliyokuja, lakini wamfanya vitu mpaka sisi twapenda. Leo ukitezwa mpira leo asubuhi mzima, ukipita watu wa bodaboda, watu maskini wale wa pikipiki shilingi 50 wale sokoni, ukienda watu watasikia bana, jana mpira kwa mkali jana. Ukiuliza ameangalia saa ngapi? Saa 5, amemaliza saa 7. Huyo bila shaka hana taswali, hana tahajjud. Sasa ule moyo yeye hajui, yule mtu aona ni mahaba, ufurahishe ule moyo wake, lakini katika kufurahisha ule moyo wake ndio huyo muudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala muudhi Mola, ajiudhie mwenyewe, kwa sababu yokosa namna yule mwili wake kuinuka wa qiyama min al-layli fatahajjad asa rabbuka yab'athaka maqaman mahmuda. Kwa hivyo ndugu zangu, ndio tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo haya aliyaona. Hivyo wao hakutuwekea kikwazo kigumu, lakini sisi wenyewe ndio tulikuwa tuyapenda yale mambo. Lazima haya mambo tuyape maungo ili tupate kuswali zile swala kwa jamaa. Leo utaona mechi zikiwa kali msikitini ndio kupewa kuna watu, na wengine wakifungwa hufanya na hasira. Kwa hivyo wayakana yakrahu nauma kablaha wal haditha baadaha wa kana yantafilu, na Mtume alikuwa akiondoka min salati al-ghadati, swala asubuhi, hina yaarifu rajula jalisa rajulu jalisahu, yani wakati mtu amjua aloketi naye, yani ukisha kuswali ukiingia kwenye kuswali alfajiri alikuwa haonani, hakuna taa. Leo alhamdulillah maswabihu leo mataa ya ng'ara kama nini, tunda paka tungwa akipita, twaonana kabla tujaingia msikitini. Walikuwa maswahaba hawaonani, na hivyo hivyo wakiswali na ngezi tumbo, kisha wakimaliza kileta zile auradi, wakianza kupiga ile salamu, kwanza kupamba mpaka mtu amjua huyu aliyokuja ni fulani. Kwa nini? Wakana yakrau bisitina ila mia, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma aya 60 mpaka aya 100. Yani alfajiri ndio sunna kuirefusha kuliko swala zote. Mwanzo dakika 2 peke yake, kama uwezi ngasi aya 60, aya 30. Yani Mtume alikuwa akirefusha ile swala alfajiri kwa sababu akusoma aya 60 mpaka 100. Ndipo pale akimaliza aya hizo, akishakusoma watu wajuana, kushaanza kufanya nini? Isfar, kushaanza kupambauka. Muttafaq alayhi. Wa indahuma min hadithi Jabir. Jabir apokea sema wal isha'u ahyana yuqaddimuha wa ahyana yuakhiruha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine isha alikuwa akitanguliza, yaani akiingia msikitini, Mtume nyumba yake ilikuwa ni jirani na msikiti kabisa, umeshikana, ndio utaona Mtume amezikwa pale pale kwa hujratu Aisha. Mtume akiingia akiona watu wamekaa wangoja Aisha, maswahaba wako tayari pale pale, ukimiwa sala, hakuna mwenye kusubiriwa kwa swala. Na mara nyingine akichelewesha kwa sababu maswahaba walikuwa watoka mbali, kama ninavyosema, na kile kisa, basi akiwatunga tunga Isha peke yake, lakini akiwatunga tunga ngao ile msikiti wale maswahaba pale, sababu walikuwa wengine wakikosa kuswali nyuma Mtume walikuwa wakiudhika sana, hata raka moja mtu akikosa. Ndio ukaona wakati wa Mtume sana alikuwa watu hawakosi raka moja wala raka mbili. Wetu mazoea leo sisi maanake tuirefusha isha, sio kama tuirefushe uadhini tukaika na robo saa kwa kimiba, raka ya kwanza, raka ya pili, kila mtu ingia kwa wakati wake, mwingine upata raka ya tatu, mwingine upata raka ya nne, ilikuwa mazoea. Lakini wakati wa Mtume alikuwa hakuna. Ndio ukaona hizi wanazuoni katika kutunga fiqh walipata shida baadhi, kwa sababu alikuwa hakuna mwenye kukosa rakaa kwa Mtume. Ukikimia watu wote wako nyuma. Sasa ndio je, mwenye mimi nakuja na swali ni imamu, niko raka ya kwanza ama niko raka ya pili, nikiwa raka ya pili nimesimama, wewe ukaja ni maamuma, Ukianza wewe uko raka ngapi? Kwanza. Mimi nikaja, nikija ni imamu, lakini lazima raka mbili ni tashahudul awwal. Wewe uko raka ya kwanza. Kisheria kabla hujakuja wafaa kukaa tashahudul awwal wewe. Na raka yako ni moja. Zileta hizi ndio zileta baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa hakuna wakati wa Mtume. Maana wewe itabidi uketi tahiyatu karibu tatu. Hakuna kifikihi tahiyatu ni ngapi? Ni mbili. Sasa wanazuoni wakafanya ijtihadi. Wakafanya ijtihadi. Wewe kaa. Wengine kwamba je, wafaa kusoma ile tahiyatu? Wengine kwamba haifai hata kuisoma. Ni kaa kwa sababu mfuata imamu. Kila madhhabi wengine wakasema katika madhhabi wengine wakasema la, haifai. Ima ungoje ule imamu awe raka ya tatu, wewe raka ya kwanza. Akiko raka nne, wewe raka pili. Upate yeye tahiyatu mwisho, yeye tahiyatu ya kwanza, ataka hivyo. Leo kwetu kwa mazoea sana tunaona kama sicho. Mtu aweza akaja pole pole, imamu ya swali wa rukuu, akaja wewe ukija ukarukuu atakupata jamaa na ulikuwa umeteza. Wengine kile madhhabu yetu Imam Shafi ikwambia kwamba mfanya uvivu ile rakaa utaikosa. Ile umeijaribu kuitadaraki na ukaikosa, imamu sharukuu. Hivyo masala ya kifikihi ni masala kwamba mwanadamu ataka ayasome na yana taratibu naye na ayafuatilie. Kwa hivyo hadithi kama hii ni ishai, Mtume alikuwa akichelewesha na mara nyingine akitanguliza. Kwa nini? Kwa sababu maswahaba akiona msikitini kushajaa, akikimia swala akiswali. Idha raau ijtamau ajjala, ona akiwaona wamekusanyika, ajjala, wafanya haraka, acheleweshe. Wa idha raau abtau, akiona wamechelewa chelewa hiyo kokota kokota, akhara, huichelewesha sala ya isha. Huyo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasubhu, na subuhi, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam yusalliha bighalas, alikuwa akiswali wakati wa giza. Ghalas Waarabu watuambia al-ghalas dhulmatu akhirul layl, ni kiza cha mwisho wa usiku, wa huwa awwal fajr. Hii ni ghalas, ni katika thuluthi zile thuluthi tatu tulizopanga. Kuna thuluthi ya kwanza ukigawanya zile time za usiku, kuna thuluthi ya pili, kuna thuluthi ya tatu. Sasa atuambia huyu wasubhu, na asubuhi, kana Nabii sallallahu alayhi wasallam yusallia bighalas, mara nyingine ikiswaliwa wakati ile thuluthi ya mwisho kabisa ndio alfajiri, ndio wakati wa alfajiri waingia. Hapa tueleza Bwana Jabir alipokea kwamba Mtume swala ya asubuhi alikuwa hapendi kuivuta, kuichelesha. Walmuslimi min hadithi Abi Musa, Muslim apokea kutoka na hadithi ya Abi Musa, fa aqama alfajru, akasimamisha alfajiri, kasikakimiwa alfajiri, ila shaqa alfajru, wakati alfajiri yapasuka, yani yaanza alfajiri. Wanasu, na utaka kujua shaqa alfajru, kupasuka alfajiri vipi? Wanasu, na watu, la yakadu yaarifu ba'dhum ba'dha, hawakurubii kujuana baadhi yao baadhi, yani alfajiri wa kiza. Sisi ndio tupokea hivyo. Utaona madhhabi yetu ni hivyo, lakini utamwona madhhabi ya Abu Hanifa, wao alfajiri yao kidogo kama kwanza kupambauka hivi kuonana na karibu jua kutoka na uswali. Wao hawaswali sana sura ndefu, wana hadithi zao, wana ndio yao. Kwa hivyo sisi tumepokea hadithi hizi, ndio tunaona alfajiri zetu zikiingia tunapenda kuswali, yani kuigiza giza. Kwa hadithi kadhaa zilizokuja kupokea za Barzata na kana ni babu shamai, sio fi shamai. Ukisikia babu kana ni mlango mkubwa, ni Mtume alikuwa akifanya kadhaa, wa hadithi na nguvu kiasi fulani. Kwa hivyo alfajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda wakiswali mpaka hawajuani. Ukisema hawajuani ni kwamba kwa sababu wakati wao kama tulivyoeleza ilikuwa hakuna taa, hakuna feni, hakuna chochote. Kwa hivyo watu walikuwa hawajuani mpaka kuanza ile ismirari kupambauka pambauka, ndio huyu ushajua. Na aya ilikuwa zikisoma ni na imamu lazima katika kuswalisha ni ishai ni wakati wote atunge mamuma. Imamu namna atakapokuwa imamu, lakini mpaka wale mamuma radhu bitatwili, sio mwanzo waridhia sana kurefushwa, bali kwa maamuma wenyewe hawapendi kurefushwa sana zile aya ama sura fulani, basi wewe fanya zile sura zile swali swali, manake na watu tawaona wenyewe kama tupenda kweli kuswali, mwanzo tukijaa msikitini. Kwa hivyo wale wachache pia usiwafukuze, usema huyu bwana akisha kushika kara miguu tu airi kutuuma hapo, Hivyo lazima katika fiqhi imamu awatunge wale maamumina, maamuma wao wataka vipi, wataka basi naye atajaribu kuwatunga. Akiona ni watu wa time ishai, basi atatunga vile vile wanapokwenda, kama Bwana Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akichelewesha ishai. Wa an Rafi bin Khadij radhiyallahu anhu qala kunna nusalli al-maghrib. Hadithi nyingine tutaingia, tulikuwa tukiswali magharibi ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukiswali magharibi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayansarifu ahaduna, akiondoka mmoja wetu, wa innahu, na hakika yeye, la yubsiru mawaqia nabli, akiona pale maweko matukio yaliyowekwa zile nabli, nabli zile zembe, nabli ni zembe. Yani tuonyeshwa kwamba walikuwa wakiingia kiswali mpaka hawaoni, baadaye ndio kupambauka kama mtu ameweka mafumo yake zembe zake, sababu wakati wa masahaba ni wakati wengine wa vita, akiona zile na zembe zake shaziona, asiona kwamba ni mwangaza mwangaza. Hiyo ndio ilikuwa miswala. Kuna nusali maghrib, samahani, kwa swala magharibi. Yanasema alikuwa tukiswali magharibi, Rafi asema bin Khadij, fayansarifu ahaduna, mmoja wetu akiondoka, wa inna wala yubsiru mawaqi nabli, ndio utaona magharibi yetu ni wakati wa kiza, hakijaingia vizuri na jua lishazama, ndio utaona yani huwa ukianza kukimu watu waonana nane, hata leo tukazima taa kila mtu yamwona mwenzake, leo tukaika zembe kila mtu yuasione. Tukimaliza kuswali ndio utaona kiza kimeingia. Hiyo ndio wakati magharibi anavyotueleza, na ile kwa sababu ni wakati wa nyuma, walikuwa hawana wakati, ndio hadithi kama hizi zikaja sana. Wana Aisha Ummul Mu'minina, Ummul Mu'minina apokea hadithi, atuambia hadithi, qalat, asema radhiallahu anha, qalat a'tamma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Atama ni kilima cha Kiarabu ilikuwa kikitumiwa sana, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiondoa atama akaita asha ama isha. Alikuwa Waarabu sana wakitumia atama. Atama ni thuluthul layli al-ula awwal, thuluthul layli al-awwal, ile thuluthi ya kwanza ya usiku. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali ishai wakati wa atama. Wakati huo haijaondoshwa ile jina la Ali. Itama Nabii sallallahu alaihi wasallam alifanya itama. Itama ni thuluthul layli na awwal, ile thuluthi ya kwanza. Yani hapa hadithi kama hii yatufahamisha na Aisha alipopokea kwamba Mtume alikuwa akichelewesha ishai dhata lailati, usiku huo, bil isha, kwa isha, hatta dhahaba amatul layli, mpaka ukaondoka ule usiku ulioenea wote ukaanza kuondoka. Yani tuonyesha kwamba hii atama ilikuwa labda ni wakati ambao kwamba mpaka isha itaka kuondoka. Isha maana yake wengine wasema yaondoka katika muntasifu layl, wengine wasema kabla alfajiri thani. Thumma kharaja, kisha Mtume hutoka wakati huo wa atama, fasalla, akaswali, wakala, akasema Mtume, innahu la waqtuha, hunu ni wakati wake, laula an ashuka ala ummati, lao sikuona uzito kwa ummati wangu ningewaamrisha waswali wakati huu, lakini ungekuwa ni mzito kwa ummati wangu. Kwa nini ni mzito? Kwa sababu watu wakichelewesha ishai sana kuswali ishai, alfajiri watu wataikosa. Mwanadamu yatakana namna atakapokwenda, lakini pia akitunge afya yake. Utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiomba kila asubuhi, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia wal muafata daima. Sisi tunaona labda ni kizungu, la, afya lazima ujitunge mwanadamu, ujitunge kwa vyakula, ujitunge kwa siha, ujitunge kwa kutembea mwendo. Usingoje kwamba mzungu afanya na wewe ndio ufanye. Sisi numirna, umirna, sisi ndio tumeamrishwa kabla wao wazungu, lakini sisi amanna bi mzungu wakafarna bi Mungu. Yaani mzungu tupenda kumwamini sana kuliko Mungu. Kwa hivyo mtu utamwona ukimbia tu kisha kwambia twende tu bana, la, haitakikani. Ndio utamwona Mtume aogopa ummati wangu lao hii nitawe, kwa sababu Mtume aliletwa ni kukhafifisha adini yusru. Yeye mwenyewe kwa akisema Mtume, innama bu'ithtu, hakika mimi nimetumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam muyassirina, kufanya mambo sahali sahali. Unaona hata hadithi za nyuma, idha amma ahadukum falyukhaffif, akiwa imamu mmoja wenu akhafifishe swala, aswali kati na kati, asirefushe sana wala asifanye fupi sana. Khafif, akhafifishe leo. Ndio akisema innama bu'ithtu, Mimi nimetumilizwa muyassirina, kufanya usahali. Dini ni sahali, ad-dinu yusr. Sisi wenyewe tuiona ni ngumu, na kila ukiingia kwenye dini utaiona ule usahali wake, namna ukisafiri watanganya za kuswala, una dharura watanganya, yani mambo yako. Innama bu'ithtum wala bu'ithtum mu'assirina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi sikutumilizwa ni mpasito, ni mzito, kufanya mambo mazito katika dini. Mimi ni muyassirin. Hii ndio hadithi yatufahamisha hivyo. Kwa hivyo na Aisha mpokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno kama haya yameingiana na zile hadithi za nyuma, kwa sababu mlango ni huo. Tukienda wana Abi Huraira, huyu ni Abdullah, Abu Abdullah jina lake, Abu Huraira Abdurrahman radhiallahu anhu qala, sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha ishtadda al-harru, joto likizidi sana, fa abridu bis-salah, burudisheni swala. Fa inna shiddata al-harri, hakika lile fukuto joto lile, ukali wa lile joto, min fayhi jahannama, ni mvutuko au ni mvuke wa moto jahannam. Abu Huraira pokea asema, lau tutakuja kuswali adhuhuri, joto kila mtu majasho yamtoka, twajipepea, fa abridu, tuingojee, tuicheleweshe ya dhuhuri, kwa sababu tutakosa nini? Khushu'i, tutakuwa hatuna raha, kisha itatuletea maradhi. Fa abridu. Angalia mazungumzo haya yalizungumzwa wakati hakuna taa, teknolojia, hakuna feni, hakuna maisi. Sasa tumekwenda wakati ambao kwamba alhamdulillah, neema, kuna mafeni, misikiti ina mafeni, misikiti ina macondition sasa, mkayaf haya, hakuna tena kuchelewesha dhuhuri. Fa abridu, mkisikia joto sana ni msikiti wetu, fa abridu, tuwasheni AC ili tuswali kwa raha, tuwe na wasaha, hakuna joto joto, kila mtu awe na khushui na khudhu. Au hatuna maisi, basi tuwashe mafeni, tufungue madirisha. Fa abridu, hadithi hii yafanya kazi kabisa, tuiburudisheni ile. Fa inna shiddata alharri min fi jahannam. Na lingine ndugu zangu, nitawaambia haya ni katika kutoka maudhui kidogo, lakini fawaid. Wakati ukisoma tarehe ya maswahaba walikuwa hawazikani ya dhuhuri. Si jamaa utiana moto sisi kwetu, yaani tuwasikitikia alitulia tu maroho. Maswahaba walikuwa ukisoma tarehe zao nyingi walikuwa wakizika baada al-asr, wengine wakizika magharibi. Walipoulizwa kwa sema ardhi moto shaka, na huu tukimtia kumtia motoni kabla hajapelekwa huko. Innal maita, hakika maiti, Mtume asema la taadha, huudhika kivile anavyoudhika yeye, sio? Huyu maiti apenda joto, hapendi joto, sio? Apenda baridi. Siku za joto apenda kuoga maji gani? Ya baridi. Na siku baridi apenda kuoga maji gani? Maji ya moto. Akifa ule maiti, kumheshimu maiti. Akifa siku za joto, tutafute maji baridi baridi tumuogeshe. Akifa siku za baridi, maji tumchemshie, tumuogeshe. Tukifanya hivyo tumemdhulumu. Apenda kufurahi, apenda mafeni, apenda nini, tusimpelekeni adhuhuri bana, kuna feni kule, tukojenga ile ardhi burudike, si upekana tu jamaa. Tena baada ya kupekana na tukatafutana mtee tukawalisha watu wafurahi. Kwa hivyo hii ni mafhumu kwamba ukisoma tarikhi itakueleza vipi kwa nini maswahaba, ukisoma tarikhi zao walipokuwa wakifa basi kana alasiri. Hivyo jamaa, tuandike wasia kabisa sisi. Wa kwanza mimi sitaki kusiku dhuhuri. Ni hatari mwanzo niburudike kama ni alasiri saa 4 magharibi, ya Allah nipeleke. Mfuate sunna maswahaba. Lakini si kupelekana na jua kali ukamna hata ule kwa mawaidha majasho mkatika hamsikitiki ule ukamswalia tukampeleka. Lakini haya mazoea. Kwa hivyo Abu Hurairah anasema idha stadda al-har, wewe angalia joto likiwa sana adhuhuri tuomba tufa abridu, Joto la swala dakika 5 ule tunakumweka ndo tumtoe tena wale. Fa inna shidda al-harri fi jahannam. Kwa hivyo maiti tukiwa tuwapenda kweli, ihtiramu al-mayit, umheshimu ule maiti kama vile alivyokuwa hai mwenyewe. Mwenyewe apenda hivi, mwenyewe akiingia msikitini akisikia joto kidogo huwasha feni, mwenyewe apenda basi, bila akifa tumheshimu vile vile, usikia raha uona ule maiti mambo yote aliyofanyia. Wa an Rafi bin Khadij, tukimaliza hadithi ya mwisho ya leo, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu ni yule amepokea kunna nusalli al-maghrib ma'a Rasulillah. Rafi ni huyo bin Khadij asema asbihu bisubhi fa innahu a'zamu liujurikum. Hii ni hadithi hii ndio ipokewa sana na Abu Hanifa. Asbihu bisubhi, ngojeeni kupambauka asubuhi kidogo, fa inna a'zamu liujuri, hiyo ni ujira, ni thawabu kubwa kwa nyinyi. Yani ngojeni asubuhi imeingia. Hanaf wakati wa asubuhi na alasiri peke yake tofauti katika ndio yasoma. Alasiri yake aswali kama sisi huku sisi tusema washamsu hayatun, Mtume alikuwa akiswali na jua bado kali. Yeye madhhabu Abu Hanifa alikuwa aswali. Wao mpaka leo utaona hata msikiti Mombasa, na shehe ameishi Mombasa. Mombasa mpaka leo utaona msikiti wa saa 11, usishtuke kwa sababu wewe alala hakulala. Msikiti wa Hanafi huko Mombasa nafikiri miwili. Utaona saa 11, 11 na robo ndo kwa adhini alasiri ni waswali. Wana hadithi tulieleza nafikiri nyuma. Na asubuhi yako si kama sisi pia. Sisi mashallah ikiingia tu watu swali. Wao kidogo ungoja kama kwanza kutoa mwangaza na waswali, lakini jua halijatoka. Ndio akituambia huyu asbihu bisubhi fa inna a'zamu liujurikum. Rawahu khamsatu wa sahaha Tirmidhi wa Ibn Hibban. Hii ndio Mwenyezi Mungu kutuwafikia kueleza hadithi kama hizi za leo za wakati wa jua. Na hapa kuna msemo ambao kwamba wasema katika qawaid fiqh, darul mafasidi. Darul mafasidi iko mfano mbili, muqaddim ala jalbi almasalih au darul mafasidi aula min jalbi almasalih. Kuwata mafasid, yani vitu vibaya kwa viwata, daru ala jalbi almasalih, kwa kuvuta masalih yako huwa haifai. Yani mfano mimi naangalia maslaha yangu tu, siangalii maslaha mimi kama imamu, naangalia maslaha yangu, siangalia yale maamumu. Haitakikani. Ni wapi kama daru mafasi, nihakikishe kwamba watu wangu ishai ama msikitini ni wakati waje kwa wakati, ni time kwa time. Ule imamu lazima atunge, sio kwamba yeye watu wako msikitini wamgoja, yeye yuko nyumbani ama yuko barazani, ndio zungumza habari haya mpaka watu zungushashika huko, hajaja, atakuja saa ngapi? Darul mafasid, lazima uwate wewe utekeleze, kwa sababu wewe watu wote kuangalia wewe, wewe ndio kiongozi, na maadamu ukiwa kiongozi wewe ndio time. Jamaa akikuona atajua wakati tayari. Na ukiona mara nyingine wao ndio wapenda maradhu, wameridhia, washazoea, basi kama washazoea kucheleweshewa wacheleweshe, lakini kama hakuzoea, darul mafasid muqaddim ala jalbi masalih, utangulizwa kuliko kufuta ile maslaha. Usiangalie ile maslaha ya. Na hii kwa mfano kama huyu yaingia kwa mambo mengi sana. Mara nyingine usiangalie maslaha yako peke yako kama mimi, lazima niangalie maslaha ya umma. Umma wafaidika kwa hili jambo, mimi peke yake ndo basi mimi sina neno, muhimu umma wote wafaidika. Inshallah kwa hayo tulizungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbana anfa'na ma 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih lana qarabat lana fi dinina ma likuntum zakat, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan fi'lan karam, warzuq kulla halalan daima wa khillataka ya ulama nahdha bil khair wa kulla shar. ربنا اصلح لنا كل الشؤون واقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل من واغفر السورة تكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعل من خالف امرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي. وصلى الله عليه وسلم.